Habari zenu, mko aje? Mko salama? Okay. Sasa swali ambayo sijajua, and I want to brief how I think it, venye nafikiria. Kwanza jana I tried reaching out Senior Dave about the car, was telling him, but he didn't pick up the call. Now I wanted to connect him with the guy who was the car there at Nairobi, ili yeye aende tu pale Kitengela pale waelewane. Mimi kila kitu nimeshatengeneza, lakini bado hatujapatana because it was something which was very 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 much serious and I was not joking. But once we talk, I'll let you know about it. So jana niliona yule gaidi ako na uniform ya police. It is not a small thing. Hii case sio kesi hivi hivi venye tunaweza fikiria. Tena hii case ni kesi ambayo taumiza hata Senior Dave mwenyewe asipochunga. Why am I saying this? Yule jamaa ako na hamu na gamu na Senior Dave, ndiye anataka Senior Dave. So the thing is, Senior Dave mahali popote huko sahii hufai kukua bila bunduki. Huyo jamaa kuleta mchezo, bunduki kichwa, akufe. Unaona? So bado nataka nijaribu kueleza ama kufafanua venye Champe alichukuliwa. Manake it is something which very unfortunate. I don't know venye Champe alichukuliwa. Champe is giving Dave a big, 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 big problem every now and then. Sijui anasaidia Dave na nini. Oh, now let me brief. Let me brief and jaribu kusema how Champe was kidnapped. Kwanza yule jamaa alikuja pale mapema kusoma rada ya pale, even though I don't know venye alifika pale kufisi kwa hiyo ile ofisi, manake kama kuna soja kwa gate, how did Champe walipata Champe aje na wana namba ya Champe? You know, those are the kind of questions that we should ask ourselves. You need to know Champe huyu alichukuliwa vipi? Alichukuliwa vipi kwa hii compound ya studio? And I'm very sure these people they will come for another person. Let me tell you. Na yule jamaa yao alishikwa, yule Fred alishikwa, yule brother yake, that's the big person. He's the main criminal. Achana hata huyu anajiga magamba yeye ni a criminal. It's not a criminal. The other guy is very dangerous more than this. The other guy ana demand atolewe. Sasa mimi nasema hivi. Champe aliuzwa tu na yule gateman. Kama wako na gateman hapo aliuzwa. Let me tell you the reality. Because inawezekanaje mtu atoke, mtu ambao mjui akuja tu akushike bila kuambiwa this is mfanyakazi yake mmoja yao. How can that happen? It can't happen. Alafu Champe ni mtu ambayo atulii, anapea Dave problems. Mimi namuonea huruma and mimi nataka najua atapatikana, lakini hii maneno pia tumeongea kwa muda mrefu sana. Huyu kijana akipatikana, si aende tu kwao, aende hata kufe tu huko kwao, kae tena kae tu, yaani atoke kwa Senior Dave studio, aache kupea Dave stress, mambo mingi, I don't know. Why can't him just go home? Aende tu nyumbani yani. Yani Dave, acha tu huyu jamaa aende nyumbani. Sio lazima usaidie kila mtu. Wacha tu huyu jamaa aende nyumbani. Muache tu, atakupea tu shida. Saa hii uko na mambo mengi vya kufanya. Saa hii Grace ako hapo hajapatikana, sijui ako Malindi, I don't know. Na saa hii sasa uko kwa harakati ya kutafuta Champe. Kwa hii harakati kutafuta Champe, bado unatengeneza gari yako, which I told you I can give you good, kuna gari nzuri sana na tunaweza kupea uanze kufanya nayo hiyo kazi. Hiyo gari iko hapo Nairobi. I just connect you, I give you the number, then you go and pick that car. Uache na kutengeneza ile itakugharimu pesa mingi.
Sasa Dave, huyu champe wako is very careless. Haezi jilinda yeye mwenyewe. Alichukuliwa vipi? Alichukuliwa na aliuzwa na huyu gateman. Na alisema this is one of his worker. Kuja akakidnapiwa na wale yule alimkidnap is one of the guy who came to your studio. After they take Champe, then walikuja kukuchukua ndio Fred aka I don't know where Fred came from, but it went like that. So sina Dave sahi hatujui venye utapata Champe kwa sababu wanadai ili urelease brother yake ndio akupe Champe wako, which is going to very very difficult. Tujui watafanyia Champe nini na which means, but najua mtawafikia tu because kwa serikali ina mkono mrefu, na mtu kama huyu mkipata, please piga huyu jamaa risasi. I like the police ambaye anafanya na Salim Reality, anakupiga risasi hapo hapo. So mimi kitu najua sana, wengine wanaweza fikiri, wengine wanaweza jiuliza, ai, huyu Champe alichukuliwa vipi? Champe alichukuliwa kupitia security man ya hiyo building. My good friends, let's pray for Champe. Champe is giving deep problems. Problems. Asikii kwani yeye huko nje alienda kufanya nini na wenzao si walikuwa ndani? Bure kabisa.